La Kabuchai, kaunti ya Bungoma, ambao walipata mimba za utotoni na kujifungua wamerejea shuleni kuendeleza masomo huku wengine wakijiunga na taasisi za kiufundi. Kina mama hao wachanga wa umri wa miaka 13 hadi 19 watafadhiliwa na shirika binafsi la Karibu Kenya kupitia mpango wa Teen Mothers wanaporudi shuleni. Maafisa wa shirika hilo wakiongozwa na msimamizi Terry Wefafa wanasema tatizo kubwa linalochangia mimba za utotoni kuongezeka ni umaskini na ukosefu wa malezi bora kutoka kwa wazazi. Kauli yake iliungwa mkono na Agripina Kwoba ambaye ni afisa wa afya ya uzazi katika kaunti ndogo ya Kabuchai, ambaye amepongeza programu hiyo akisema wengi wa wasichana walikuwa wamepoteza matumaini katika maisha yao.
Before Karibuni came to our lives, our lives was very shattered. We never had confidence and we couldn't make decisions on our own. The other thing that Karibuni has helped us is that we can now go back to school. At least we can know our future and we can best it.
Nimeona kwamba kitu kinachangia sana ni kukosa nidhamu, personal discipline. Kwa hivyo kama hiyo tunaweza kuanza kwa familia, alafu mwalimu anaongeza kwa shule, nafikiri tutasaidia hawa watoto.
But now we believe that we've mentored them for a whole year, and now they have been reintegrated into schooling, that is TVET. We had a total of 240 girls. As at now, at the end of the project, 167 have gone back to school, 131 have gone to the TVET, and 31 have gone to senior schools.
Tumeweza kupitia kwa Karibuni Kenya kutangamana nao, tumewafunza masuala ya kiafya, uzazi, jinsi ya ku abstain from pregnancy, na wale ambao hawawezi abstain, kuna wengi unaona walishapata ujauzito, ikawa sasa ni masuala ya family planning, ni vipi unaweza zuia mimba ingine tena.
Tunaomba wahisani wengi ambao wanaweza kuja on board waweze kutusaidia, kwa sababu mara kwa mara unapata badala ya namba kurudi chini, namba inaongezeka. Na pia tukae tukijua kuwa mwaka huu ni mwaka wa circumcision huku Bungoma, na tunajua pia kutakuwa na changamoto because kuna mambo ya wengi mnajua kama kuminya, kuna wale watoto watakuwa wamechangamka na labda wamefunga shule, wanaenda wakirudi shuleni mtu anarudi kama ako mjamzito.
Na mtazamaji.